Mheshimiwa Rais atakuwa na ziara hapa ya siku moja tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Na katika ziara hiyo atafanya shughuli kuu tatu. Moja, atafungua mradi wa maji Ziwa Victoria ambao ni mradi mkubwa uliogharimu takriban bilioni 617 za Kitanzania kutoa maji umbali wa kilomita 281 na kuyapeleka wilaya za Nzega, Igunga, Uyui na hatimaye Tabora. Na ni mradi wa kihistoria ambao kimsingi unatatua kabisa changamoto ya maji katika mkoa wetu wa Tabora. Mradi wa maji huu umegharimu bilioni 617 na umetoka mbali sana, lakini miundombinu yake ni bora sana kwa sababu unaongelea mradi uliotembea, bomba limetembea umbali wa kilomita 281.3, lakini unaongelea mradi ambao una matenki 29, lakini unaongelea mradi ambao kimsingi una vioski vya kuchotea maji 724. Unaongelea mradi ambao unaenda kuhudumia wananchi zaidi ya milioni 1.2. Mradi mkubwa kweli kweli. Huu ni uwekezaji wa kiwito, na ndio maana wananchi wengi tunajua kwamba Mheshimiwa Rais kwa kweli amekuwa na wito wa kipekee sana kuwatumikia Watanzania wana Tabora. So huu uwekezaji ni maamuzi ya kimkakati ambao kimsingi yanaondosha tatizo la maji kabisa katika mkoa wetu wa Tabora. Sambamba na kuondosha tatizo la maji, ziko faida nyingi sana zitakazotokana na huu mradi, ikiwemo muda mwingi ambao wananchi walikuwa wanatumia kwenda kuteka maji, sasa utaanza kutumika kwa masuala ya uzalishaji. Lakini faida zingine ni pamoja na afya za wananchi kuboreka kwa magonjwa ya kuhara na matumbo ambayo yalikuwa yanasababisha pia mirundikano mikubwa sana kwenye hospitali zetu. Lakini ni mradi ambao kimsingi unaenda kushusha kabisa upungufu wa maji, na katika maeneo ya mijini tunatarajia sasa maji yatapatikana kwa 100%. Vijijini huko, kwa sababu nako mradi huu umepita, hasa maeneo yote ambalo bomba kuu limepita, tunasema vijiji ambavyo vinapakana na bomba kuu kilomita 12 kuingia ndani, hivi vijiji vyote vinapata maji. Ni zaidi ya vijiji 148 vitapata maji. Kwa ni mradi mkubwa mzuri wa kihistoria ambao sisi kimsingi tunajivunia Mheshimiwa Rais kuja kufungua sasa rasmi uanze kufanya kazi. Shughuli nyingine ambayo ataifanya ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali yetu ya mkoa rufaa ya Kitete, na hili jengo nalo limegharimu pesa takriban shilingi milioni 600 na lipo katika hatua nzuri ya upauaji. Na shughuli nyingine ambayo ataifanya Mheshimiwa Rais ni kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wetu wa kihistoria wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo atahutubia Watanzania wanatabora mamilioni kwa maelfu, akipeleka ujumbe mbalimbali ambao atakuwa yeye amepanga kuwahutubia. Lakini niseme tu, sisi kama mkoa kimsingi tunapokea ugeni huu kwa mikono miwili, na kwetu sisi ni heshima kubwa sana kama wanatabora. Lakini kwa Watanzania wanatabora tumekuwa na shauku kubwa sana ya kumuona ana kwa ana Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi ni mwanamapinduzi, mwanadiplomasia, uchumi mbobezi, mwanasayansi. Amekuwa na mvuto wa pekee si tu ndani ya taifa la Tanzania, Afrika na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo ujio wake unasubiriwa kwa hamu sana na wanatabora.